Mwatate, kaunti ya Taita Taveta wamenufaika kwa maji ya matumizi baada ya kusubiri kwa takriban miaka 10. Hii ni kutokana na kuzinduliwa kwa mradi wa maji wa Josa Modambogo ambao umezinduliwa na Gavana Andrew Mwadime na mwakilishi wadi wa Mwatate Joseph Mwalegha. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Bila shaka wanasema maji ni uhai, na sasa uhai umeweza kutua katika eneo la Landi ambapo wamesubiri karibu ya mwongo mmoja ukisubiri mradi ambao ulikuwa umekwama, na sasa wana kila sababu ya kufurahia ambapo mradi wa maji umeweza kufunguliwa eneo hili la Landi. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wakaazi katika eneo hili, vile vile mwakilishi wa wadi Joseph Mwalegha.
Nimeshukuru sana hasa kwa MCA wetu pamoja na gavana ambao waliona huu mradi umekwama kwa zaidi ya miaka 9 ili waweze kuuzindua ili tauni yetu ya Landi iwe na maji. Tumekuwa tukipata shida sana ya maji katika hii sehemu ya Landi, na tunashukuru sana kwa sababu tumeanza kuona mafanikio, tutakunywa maji vizuri.
Siku ya leo ni furaha kwangu kupata maji kwa sababu mimi binafsi ni mfugaji. Mimi ni mkulima. Nimekuwa nikipanda mboga, nikiekea maji, wakati maji nainunua na shilingi 20, shilingi 30, nanyunyizia mboga. Lakini kuanzia leo mimi nitakuwa napanda mboga na maji napata freestyle. So nashukuru Mungu kwa gavana wetu.
Na tunachosema ni kwamba tunashukuru our able MCA wa hapa Landi ambaye ametusaidia pakubwa. Shida hii imekuwa muda mrefu sana, na ukweli wa mambo ni kwamba kama vile mwenzangu ametangulia kusema kwamba sisi ni wafugaji, unakuta kwamba wakati mwingine inabidi unatoka hapa unaenda mbali kwenda kutafuta maji, na hata ng'ombe hawatatosheka. Na hiyo changamoto imechangia kwamba hapa ni mahali pazuri pa kufuga, lakini hatutaweza kufuga. Lakini saa hii tuna uhakika kwamba sasa ufugaji umeingia Landi.
Watu walikuwa wakilalamika, na kwa sababu ni mara ya kwanza, tunaomba tena izidi kuja, ingawa imekuja ni madogo, lakini nafikiri mwanzo ni lazima kuwe na tatizo kidogo, lakini tunajua, tuna hakika kwamba tutafaidi haya maji.
Mnasema ni madogo, mulihitaji kiasi gani na ya kufanya nini?
Tulikuwa tunataka hata, tunahitaji hata ya kulima kama inawezekana, ambako ikiwa inatoka mahali itatoka kama vile tunaambiwa kutoka Taveta, itakuwa ni vizuri zaidi tupate ya kulima na ya kutumia.
Maji haya yataweza kusaidia vijiji vyote vya Landi, na hii Josa Modambogo watu wote wanatumia haya maji, wameanza kutumia maji kuanzia Muzanenyi, hapa Mdindinyi, hapa Landi, Landi East, Landi yote Central, na yatavuka haya maji yafike mpaka Mgeno, Mgeno hii A na ifike Mgeno hiyo ya chini kidogo. Kwa hivyo siku hii ya leo vile tumezindua haya maji, vision yangu ni kwamba hakuna mtu yoyote anatoka kwa kijiji anaenda 1 kilometer kutafuta maji. Nataka mtu akitoka kwa nyumba yake anaona kituo cha maji ndo kile, that is less than 500 meters, na anapata maji.
Baadhi ya kauli zao kwa kuendelea kutoa wito kwa serikali kuweka mikakati ya kuboresha miundo misingi ya maji zaidi kuendelea kuwafikia ili kuendeleza miradi mbalimbali. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwaki.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo